Habari gani mpenzi wa Litanda Media? Habari za michezo hapa ndo nyumbani kwake. Leo kwa namna moja ama nyingine tutaenda kuzungumzia mambo mbalimbali yanayoendelea katika mpira wetu wa Tanzania, especially kwa hizi timu tatu ambazo zinaelekea kumaliza pre-season, namaanisha Simba, Yanga pamoja na Azam Football Club. Langu jina ni Nicholas Placidi Ngiliule, nipo hapa na mchambuzi wetu Panglas. Tutaendelea kuongelea mambo mbalimbali yanayoendelea katika soka letu la Tanzania. Panglas, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa.
E bwana, tumeona Simba, Yanga pamoja na Azam wanamaliza pre-season zao. Jana Azam Sports Club wanapoteza goli 4 against Wydad. Simba Sports Club anashinda goli 1. Unahisi hizi pre-season ambazo Azam na Simba wamezifanya, especially wao wameamua kufanya nje ya nchi, Azam akiwa Morocco, Simba Sports Club akiwa Misri. Unahisi kwa namna moja ama nyingine kuna kitu kikubwa ambacho wanaweza kukipata kwenye huu msimu 2024-25 kwa ajili ya hizi pre-season walizozifanya?
Yeah, of course mimi naona kwamba ni kitu bora sana hicho alichokifanya kufanya pre-season nje ya Tanzania, kwa sababu ameenda kukutana na timu ambazo zinacheza ligi mbalimbali ambazo zinaenda kutoa challenge mpya kwa hivi vilabu vyetu ambavyo vinashiriki kimataifa. Ningependa nianze na Azam FC kwa mchezo wake ambao amecheza jana dhidi ya Wydad. Mimi naona kwamba Azam FC amefanya chaguo bora sana kwenda kucheza na timu kama Wydad, kwa sababu Azam FC tunajua kwamba anashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika, na timu kama Wydad kwa ukubwa wake ni miongoni mwa zile timu ambazo yenye kaliba, yani timu bora sana kwenye ili bara la Afrika, kwamba ameperform, tumeona profile yake huko nyuma ni timu bora sana kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo Azam alichokifanya ameenda kutest kikosi chake, je, kwamba ana uwezo wa kucheza kimataifa. Kwa kitu alichokifanya kwenye hii pre-season naona ni kitu bora, kwa sababu kulingana na kikosi chake amecheza na timu kubwa kama Wydad, ameona yes, kumbe kikosi changu kinavuja, kuna sehemu inabidi nirekebishe kabla ya kwenda kwenye mashindano mataifa na kuianza ligi kuu. Mimi naamini huu muda mchache ambao Azam atarejea nyumbani atafanya marekebisho kuona wapi palipovuja na wapi inabidi tukaze zaidi ili kuface.
Kuna ongezeko la wachezaji wa kigeni ambao ni bora sana ndani ya Azam. Tunamwongelea Mamadou Samake pamoja na Omari Diakite. Unahisi kwa namna moja ama nyingine kuna changamoto gani kwa wazawa wa Azam? Unamwongelea Yahya bin Zaidi pamoja na Sospeter Bajana ambao kwa namna moja ama nyingine ndio wanacheza kwenye hilo eneo la midfield, na msimu uliopita ilikuwa panga pangua wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa wameletewa hawa watu wawili, Diakite pamoja na Mamadou Samake. Unahisi wanaweza kagombania namba na kuendelea kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Azam, au ndio hii changamoto ya wageni kukaa benchi inaweza kaendelea ndani ya Azam Sports Club?
Mi binafsi sina shaka na wazawa, kwa mfano huyu Yahya bin Zaidi, kwa mfano tumemuona kwenye msimu ulioisha amefanya vitu vizuri sana kwenye klabu ya Azam. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba performance ya mchezaji mazoezini ndio itakayompa namba kumshawishi Bwana Yusuf Gaba kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Mamadou Samake sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana. Hata niliposikia usajili kwamba Azam ameinasa saini ya Mamadou Samake, kidogo nilifurahi kuona kwamba kweli ligi ya Tanzania inapiga hatua kuchukua mchezaji yoyote ambayo, yani mchezaji kutoka kwenye timu yoyote kwa gharama zozote. Kwa hiyo ninachotaka niseme kwamba kwa upande wangu ni challenge kubwa kwa wachezaji wazawa wanaocheza katika eneo la katikati, kwa mfano kina Yahya bin Zaidi, ndio ile ni chachu ya kumchechua kwamba bwana, hii namba inahitajika na watu wengi sana. Kwa hiyo unabidi kuongeza work rate kubwa zaidi ili kumshawishi kocha akuanzishe kwenye kikosi cha kwanza.
Una neno gani kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao timu yao wameisha kuiona ikipata matokeo tu, lakini kwa bahati mbaya hawajaona live wakicheza? Una nini cha kuambia mashabiki kuhusu timu yao? Watoe tamko gani? Hebu chukulia unavaa usika wa mashabiki, unataka uwaambie nini? Kwa sababu Jumamosi wanaelekea kwenye wiki ya Simba Day. Nini cha kufanya? Nini unawaambia kuhusu kikosi chao cha Simba Sports Club?
Mi binafsi naona kikosi cha Simba kidogo kina mabadiliko, kimebadilika kidogo, kinaanza kutushawishi mashabiki kwamba mwanzo tulivyoanza kwenye hii pre-season ni tofauti na tulivyokuwa tumemaliza. Lakini kuna jambo moja inabidi, yani naweza nikasema kwamba Simba inabidi walichunguze sana kwenye eneo la ulinzi. Tunaona kwenye pre-season, kwenye ule msimu ulioisha Simba alikuwa hana urafiki kidogo na clean sheet. Bado tunaona amecheza mechi tatu lakini ameruhusu goli mbili. Mechi moja tu ametoka na clean sheet. Kwa kwenye hilo swala la ulinzi Simba inabidi aliangalia vizuri, lakini mashabiki mimi naona kwamba kwa upande wa mashabiki naona kwamba Simba Sports Club imeimarika na inazidi kuimarika zaidi.
Turudi kwa wanajangwani. Mwalimu Miguel Gamondi, mwalimu ambaye amepewa kikosi kikubwa sana, unahisi anaweza kameneji jopo la mastalo kwa nao? Kwa sababu kikosi cha kwanza duniani kinaanzaga na wachezaji 11, lakini ndani ya Yanga unaona kuna wachezaji zaidi ya 15 ambao ni zaidi shairi wana uwezo wa kuanza kikosi cha kwanza. Je, una nini cha kumwambia mwalimu Miguel Gamondi, au unaona ni kitu gani ambacho mwalimu Miguel Gamondi akifanye ili kuweza kumanage pressure za mastaa ambao wapo kwenye timu ya Yanga na kuna wengi wao wanaweza sianze katika kikosi cha kwanza?
Mimi sina shaka Miguel anakuambia yeye hapangi first 11 kulingana na jina la mtu au profile ya mtu. Anapanga first 11 kulingana na performance ambayo unaifanya mazoezini. Kwa hiyo wingi wa wachezaji, unaweza ukawa una wachezaji wengi sana, lakini ukaona wachezaji wengi wanarudia kwenye first 11 yake. Kwa sababu gani? Kitu ambacho anakifanya mazoezini. Jambo ambalo watu wengi, wadau wengi wa soka waga wanalizungumzia sana kuhusiana na bwana mdogo Clement Mzize, kwamba kwa nini anaanza Clement Mzize na kuwaacha watu kama kina Kennedy Musonda na wachezaji wengine, hata kipindi yuko bwana huyu striker ambaye alikuwa ameondoka Hafiz Konkoni, kwamba walikuwa wanajiuliza kwa nini anaanza Clement Mzize na anabaki Hafiz Konkoni nje au Kennedy Musonda anabaki nje.
Hafiz Konkoni Nigeria
Kwa mimi binafsi naweza nikasema Clement Mzize ni striker ambaye amekamilika. Hata kama hatakuofa, hata kupatia goli, lakini atakupatia kitu cha ziada zaidi kuliko mchezaji mwingine atafanya nini, atakupa. Kwa sababu anajua kucheza na nafasi moja, anajua kutengeneza nafasi, anajua kutengeneza ile mikimbio sahihi ya yes, na anajua kufunga.
na anajua kufunga
Yaani zaidi shari kwamba tumeona kwenye hii game ya juzi ya Kaizer Chiefs kwamba ulimuona hajachezesha kwenye eneo lake asilia la kwamba ni namba 9 halisi.
ya against Kaizer Chiefs, lakini kuna baadhi ya magoli yamehusika moja kwa moja.
Yes,
E bwana, hapa Litanda Media ndio habari zote za michezo tunakuwa tunapata.